Naitwa Kenneth Shemdoe, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi. Kwa msimu huu wakulima wameweza kufanikiwa sana katika kuuza mazao yao na bei imeonekana imekuwa nzuri. Leo tulikuwa na mnada wa 10 hapa Runali. Tumeona pia wanunuzi wameweza kununua loti zote, zilikuwa loti 16 kwa wastani wa bei ya 2,200. Kwa hiyo imeonekana bado wanunuzi wanaipenda korosho ya Runali. Lakini pia tumegundua kwamba kipindi hiki cha mwisho kuna baadhi ya watu wenye mipango ambayo sio mizuri wanaingiza korosho chafu ili kuharibu brandi ya korosho ya Lindi hasa ya Runali. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali kupitia bodi ya korosho na kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nachingwea wameweza kukabiliana na hilo zoezi, na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo wameweza kuwashughulikia. Lakini lingine pia katika msimu huu, kwa kuwa vyama vya ushirika ni mali ya wanaushirika na wakulima wameuza mazao na tani ambazo zilikuwa zinatazamiwa zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku fedha ambazo zinazopatikana zinatakiwa ziwe ni kwa manufaa ya wakulima. Kwa hiyo mrajisi wa vyama vya ushirika alitoa waraka wa maelekezo ya kwamba ule ushuru wa vyama vya ushirika ambao ni kwenda kwenye vyama vya msingi wapewe 50%, lakini 50% nyingine ibaki kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya biashara ya mazao. Kwa mfano, unakuta chama kimepata zaidi ya milioni 100 kama ushuru. Kwa hiyo mara nyingi wakiwa wanapewa hizo fedha hawazitumii katika vitu ambavyo ni vya uwekezaji. Kwa sasa serikali imeamua kutoa maelekezo kwamba 50% ibaki ili hiyo 50% itumike katika kuimarisha miundombinu ya hii biashara ya mazao. Kwa mfano, mwaka huu kulikuwa na changamoto ya maghala, na kuna baadhi ya maeneo ukienda unakuta maghala ni ya matope au mengine ni nyasi. Kwa hiyo unakuta kwamba usalama wale mazao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo serikali imevielekeza hivi vyama vikuu vizuie hiyo 50%, ili hiyo 50% vyama vije na mipango sasa, vyama vya msingi vije na mipango ya namna watakavyowekeza katika hiyo 50%. Wanaweza wakaamua wakajenga maghala au wakaamua wakanunua vyombo vya usafirishaji au mradi mwingine wowote ambao unaweza ukaingizia fedha chama, lakini ukawa ni kwa manufaa mapana ya wanachama.
Awali yote kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa afya njema kwa siku ya leo. Leo tuko hapa kwenye maeneo ya ofisi za chama kikuu Runali Ruangwa Nachingwea Liwale. Leo tulikuwa na mnada wa 10 kwenye chama kikuu Runali. Ni mnada ambao tumeingiza tani za korosho 2,728 na 919 kilogramu. Katika kilo hizo tulizoingiza leo mnadani na wakulima tunashukuru wameuza kwa bei ya juu shilingi 2,200 kwa daraja la kwanza, bei ya chini shilingi 2,110. Lakini pia kwa daraja la pili tumeuza bei ya juu shilingi 1,800, lakini daraja la bei ya chini tumeuza shilingi 1,700. Awali yote kwanza nitangulie kutoa shukrani za dhati kwa wakulima ambao wamehudhuria kwenye mnada wa leo kwa ajili ya kuwakilisha wakulima wenzao wa Ruangwa Nachingwea na Liwale. Sisi kama Runali tunashukuru Mungu mpaka siku ya leo zaidi ya tani 70,000 tumeingiza mnadani katika hiyo minada 10. Lakini ni jambo la kushukuru pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ongezeko hili la uzalishaji wa korosho limechagizwa sana na serikali hii ya awamu ya sita, kwani sisi kama wakulima tunamshukuru tena, tunamshukuru sana kwa kumtakia kila laheri, afya njema kwenye majukumu yake, kwa sababu ametufanya tuzalishe kwa kiasi kikubwa kwa kutuletea pembejeo Bure, lakini pia kwa wakati. Lakini pia tunamshukuru jambo jingine, tayari kwa msimu huu 2024 tumeona namna gani bei zilivyoimarika. Maana yake ni kazi kubwa ameifanya kupitia Wizara ya Kilimo, Waziri Hussein Bashe, lakini pia na watendaji wengine kwa kutafuta masoko. Lakini pia tunamshukuru pia kwa kutuletea mfumo wa wazi kabisa wa uuzaji wa mazao yetu, na maanisha soko la bidhaa Tanzania TMX. Mpaka tunafikia mnada wa 10, tunashukuru huu utaratibu wa kuuza mazao kwa kupitia TMX umeenda vizuri mno na wakulima wameuza mazao yao kwa bei nzuri, kwa sababu leo tumeona bei ya chini ni shilingi 2010. Bei hizi kwa msimu uliopita ndio zilikuwa zimeonekana ndio bei za juu, na maanisha kwamba kwa mwaka huu, kwa msimu huu tunashukuru Mungu kwamba bei zimeendelea kuimarika. Lakini pia tuko mwishoni kwenye msimu wa korosho. Tumeona tulikuwa na wiki moja nyuma ilibidi tufanye mnada, tulikuwa na changamoto kidogo ya vifungashio, na maanisha gunia, lakini changamoto hii imeendana na namna ya uzalishaji ulivyo mkubwa, kwa sababu sisi kama RUNALI tulikadiria uzalishaji wa tani 50,000, lakini leo ninavyoongea tuna tani 70,000. Lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto hii inaisha, kwa sababu mimi mwenyewe nina zaidi ya wiki mbili, kwanza kama mwenyekiti wa RUNALI, lakini pia ni mwenyekiti wa mradi wa pamoja Korosho Cooperative Joint Enterprise. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao nimehangaika sana hususan kwenye swala la vifungashio, kwani hata kwenye vyama vingine vya wenzetu, vyama vikuu, tulikuwa nao watu wa TAMCU, RUNALI, lakini pia watu wa TANECU. Tumehangaika kweli kweli, kwa sababu kila chama kimeongezeka uzalishaji. Ukiangalia jumla ya tani ambazo tulizalisha msimu uliopita hazizidi tani 310,000, lakini leo tumeona mpaka minada inafika mwishoni tuna zaidi ya tani 400,000. Kwa hiyo uzalishaji umekuwa mkubwa kwenye vyama vyote, lakini sambamba na hilo, sisi kama chama tunashukuru tumepambana, na hivi ninavyoongea tumebakiwa na mnada mmoja wa 11 ambao kijana wangu afisa masoko nimemwacha Dar es Salaam kwenye kampuni ya Mohamed Enterprise atapata gunia 12,400, lakini pia kuna kampuni ya Kansos tumenunua gunia zaidi ya 9,000. Kwa hiyo tunaamini gunia 22,000 tukizileta hapa kwenye maeneo yetu ya Ruangwa Nachingwea na Liwale tunaenda kumaliza korosho ambazo zipo kwenye maghala ya chama cha msingi. Lakini pia tumefanya tathmini, tumefanya hesabu kwamba ni kiasi gani kimebaki cha korosho kwenye hivyo vyama vya msingi. Tumebaini kwamba Ruangwa minimum hazizidi gunia 3,000 zinafungasha korosho zote zilizobaki kwenye AMCOS. Lakini pia Liwale hazizidi gunia 3,000. Kwa hiyo ukifanya gunia 3,000 6,000 kutoka kwenye 22, maanake gunia zilizobaki tunazileta Nachingwea, Nachingwea hazizidi gunia 10,000. Kwa hiyo tuna ziada pia ya gunia ambazo tumezipata hizo gunia 22,000. Mwisho kabisa nisisitize kwa wakulima wote, lakini hususan kwenye maeneo yetu pamoja na maeneo mengine hapa nchini. Tayari mvua zimeshaanza za msimu wa kilimo. Kwanza kuendelea kuimarisha ubora wa korosho, kwa sababu tayari wanunuzi wanaamini kwamba mpaka tutafika msimu kufunga hawatapata korosho chafu. Kwa hiyo viongozi wa AMCOS ndio tunapokea korosho kwa wakulima, lakini pia wakulima wenyewe tujitahidi kuanika korosho tunavyopeleka maghala ya AMCOS. Lakini pia viongozi wa AMCOS tunapopeleka ghala kuu tuhakikishe kwamba tumepokea korosho zenye ubora kule kwa wakulima ambao wanatuletea korosho zetu. Mwisho kabisa niendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wanaushirika tuko pamoja kabisa kuhakikisha kwamba serikali yetu yale ambayo tunapewa kwa maelekezo, kwa maagizo, maana yake tunaendelea kuyasimamia kuhakikisha wakulima ndio wananchi hao tunavyoelekea kwenye chaguzi hizi kuwe na amani, utulivu na upendo. Mwisho niwatakie sikukuu njema ya Christmas, lakini pia mwaka mpya wa 2025 niwatakie kila la heri sana kwa kupokea mwaka mpya. Asanteni sana.